Yaani mahusiano yangu mimi yamekuwa kama sangulo.
Shem.
Yaani muda wote mwendo wa sangulo tu. Extra music. Yaani utafuke, yaani mimi kila muda ni mwendo wa sabuni. Nimejiunga hadi chama cha chaputa mimi.
Haki ya Mungu we Shem, wewe unachekesha.
Kwa sababu yenu. Nakwambia sabuni, mafuta, sabuni, mafuta. Nyinyi ya kwenu yanakwenda. Mimi sipendi bwana.
Basi Shem, usiongee sana bwana, utajichosha bure. Wewe chukua mzigo, akija utampatia. Mimi najua kwa vyovyote atafika tu hapa.
Kwani wewe Zura simu ya kumpata ULEDI uijui?
Ah, Shem.
Ah, Kabe.
Huyo kashakuja mwenyewe.
Bora ulivyofika.
Kabe. Vipi wewe? Unataka kunipindua nini?
Ah. Huyo sana wai uwanjani kabla timu pinzani haijafika.
Mbona mlivyokuwa hivi? Kwa sababu si kawaida unajua. Leo nimekuta mko tofauti, yaani mko romantic.
Wewe si unajua mimi mambo yangu sawa, vyeupe vyeupe kama hivi, lakini kidogo unajua Mwantumu, unajua
Ah, acha mambo yako bwana.
Ana vituko huyu
mtu.
Huyu hebu Kabe hebu Namna.
jamani. Jamani.
Penzi likiwa jipya lina ladha. Yaani ULEDI unajiachia kabisa, ndugu yako leo unaniona kama hivi vikuku vyangu, yani sina thamani. Lakini angalia, usidharau bajaji kwa ajili ya ndege. Bajaji ndio inafika nyumbani kwako ujue. Ndege inakuacha airport tu. Shauri yako. Nakupa hiyo.
Shem, huu mzigo nimeununua. Nimeununua huko kwa mkaka alikuwa anapitisha. Kwa hiyo na nilivyoona kabisa nikajua hii ni pochi ya kwangu. Kwa hiyo nikaamua niinunue. Alafu hii pochi nilimuona mke wako akiwa ametoka nayo.
Zura.
Be.
Mbona unaniacha njia panda? Unasema?
Hii pochi alikuwa mke wako ndo aliotoka nayo. Sasa ninawashi kwamba yule mwanaume ndo anatoka na mkeo.
Mama we. Haya ya. Sasa huyu nani? We Zura wewe, yaani unataka uniambie ina maana kuna mtu anakula asusa ya mwanangu? Yaani huyo kidume gani huyo jasiri? Yaani nani asemjua ULEDI jamani? ULEDI mtoto watu anashtashi. ULEDI rafiki yangu hana hata shida. Hana ugomvi na mtu, hana ubaya na mtu yoyote. Huyo nani huyo? Kwa hiyo anajilambwisa kabisa, lambwisi, lambwisi, lambwisi. Huyo nani huyo?
Unaweza kuniambia wewe kijana? Kwa sababu kwa maelezo haya utakuwa unamfahamu, si ndio?
Simfahamu huyo kijana, ila huyo kijana ni majani ya kunde fulani usoni. Yaani ana madevu madevu. Ila nilimsikia yule mama msusi akiwa anamuita Tony.
Tony.
Kabe, unajua wewe hapo ni Bashan Town hapa mtaani. Huyu mtu wa design hii nahisi utakuwa unamfahamu. Hili jina la Tony mlisikia wapi?
Mweupe.
Eh?
Mweupe. Nini maji ya kunde umesema maji ya kunde? Ah! Hapa unajua toka nimeamka ndugu yangu sijachaji akili yangu. Na chaja sijui niliweka wapi. Kwa mpaka ni chaji. Sasa wewe, wewe mbona unatuchanganya wewe? Kwa huyu ndo atakuwa anajilimbwasa na sugar cane ya ndugu yangu. Yaani ndugu yangu anakula muo wake, yeye anajilimbwasa. Au si? Anashuka.
Sasa mimi nahitaji kukupatia kazi.
ULEDI bwana wewe, kazi zako ni ngumu kuliko hata hizo kazi ngumu ambazo zinasemekana katika ulimwengu. Yaani bora mtu akatolewa akapewa kazi hata kumtoa mtu uhai kuliko kazi unazonipaga wewe. Wewe unajua kwangu mimi hapa ujue hapajengeki, kila siku panabomoka. Mwantumu ananifumua humu, furu kunipiga mikonde, mikofi. Nakwambia mpaka silaha za kivita zinafichwa humu ndani kwangu. Siku moja nimekuta SMG
Kabe, Kabe, sisi ni ndugu.
Polisi watanisikia.
Hii pochi ni ya mke wangu. Kwa maelezo ya Zuhura aliyomuuzia hii pochi, anahisi kabisa atakuwa anamchukua mke wangu.
Sawa.
Mimi mwanao shida kunisaidia kisa Mwantumu.
Sasa mimi rafiki yangu kila siku nimekuwa mzee ya kulala kama upindo, yaani upinda. Unajua? Alafu wewe kule kwangu mwenzako mambo yanaenda tu Dada mtu mara mdogo mtu. Wewe unajilambisha tu. Mdogo mtu, mimi mwenzio huko kila siku namaliza sabuni. Namaliza vipande vya sabuni vile vyote mezani pale vimesha.
Unamwona huyu? Kama asingekuwa yeye, mimi sidhani mpaka leo ningekuwa natembea hivi. Unajua ndoa yangu ilivyokuwa na changamoto. Upendo anaonipatia huyu binti na uheshimu sana.
Kabisa.
Kwenye maisha yangu ni mtu muhimu mno. Na hapo unavyomuona hapa alipo ni mjamzito.
Chereko chereko mwana kakua we.
Bwana wewe.
Chereko chereko mwana kakua.
Shaanza.
Sema we ndugu yangu, we sema katika watu duniani wana dhambi, we baba una dhambi. He? Yaani baba wewe unakula mdogo na mtotoye.
Bwana.
Huyu baba na, yaani huyu baba ajifanye kama kete za draft baba.
Hebu acha mambo yako hayo.
Lazima akiguse chumba kile kile.
Mimi hivi ulivyoanza chereko chereko nilifanya nataka na mimi naanza kucheza.
Ukiruka umekula.
Chereko chereko kumjua kwa karibu eti mimi nadhani. Kabe, hebu acha masiala.
Huyu anakenua tu. Huyu si dadako wewe.
Hebu acha mambo yako bwana. Hebu acha mambo yako. Sawa.
Kweli kizuri kula na nduguyo, kibaya mwachie rafikio. Kizuri kula na nduguyo.
Sasa inabidi tujadiliane kuhusu ile kazi nataka nikupatie. Ni kazi nzuri tu wala sio kazi mbaya.
Sawa. Sawa.
Lazima tulifanyie ile ile inavyopaswa.
Sawa. Sawa, mimi sina askari wa kukodiwa, haina shida.
Sawa.
Niko tayari. Nitafia vitani. Nafia vitani. Kwa ajili yako. Nafia vitani. Wewe si mwanangu sana mimi. Toka Dar es Salaam inaitwa Mzizima, mimi niko nawe.
Sasa Zura, dakika moja tu kusubiri hapa. Kabe.
Wekeke pumbao. Unakulaga supu wekeke pumba.
Oh, nielewe nini? Ndoa ni ndoa batili. Oh, nielewe nini? Ndoa ndoa batili. Oh, nielewe nini? Ndoa ni ndoa batili. Oh, nielewe nini? Ndoa ni ndoa batili. Ndoa batili.
Kwa nini mnataka kuona sisi majini hatuna kazi? Kwa nini mnataka kuona majini ni matapeli? Mnakosea masharti, alafu mnakuja kuona majini hatoi dawa sahihi, si ndio? Naomba uondoke.
Samahani mganga, naomba unisikilize. Yule binti hana akili na ajui kitu, mimi ndo niliyemleta hapa. Na mie hiki kilinge sio mgeni. Eh? Naomba mnihurumie mimi.
Naomba msamaha kwenu, mnisaidie tena dawa, mnipe nimpe.
Yaani haya maisha yaache kama alivyo bwana. Unajua ulivyotoka nje hapa nitaka nikimbie shemeji yangu. Najiuliza, huyu mbona katoka kama katokelezea kama pacha yake ULEDI huyu. Kumbe mkiishi pamoja mkiwa mnapendana bana mnafanana bana. Na rangi zenu zinaendana kabisa. Mnakuwa na nuru imetabaruka kabisa.
Hebu nenda huko. Maana wewe ukionekana sehemu una jambo, kama sio la heri basi la shari. Haya, umekuja na lipi hapa?
Nataka nini mimi? Hivi bwana ULEDI yupo?
ULEDI hayupo. Na hata kama angekuwepo nisingekuruhusu uingie bila kusema umekuja kwa shida gani.
Naomba unielewe. Siwezi tena kukuhurumia. Ni muda wa kupigwa tako tatu.
Kupigwa tako tatu mimi na uzee huu nitaweza? Eh? Na nyinyi na huyu mtaalamu mwenyekiti wenu huyu ananijua vizuri kwamba hiki ndo kilinge changu na kujaga. Leo nimekosea, naomba radhi, niko chini ya miguu yenu. Naomba msamaha kwenu, mnisaidie tena dawa, mnipe nimpe. Nyinyi majini mnajua sisi binadamu udhaifu wetu.
Tutauzima moto, tutauzima moto, tutauzima moto kwa majasho, tutauzima moto, tutauzima moto, tutauzima moto kwa majasho. Unaweza kwenda.
Mbona afu unaonekana kama kuna kitu umeficha hapo? Ni kitu gani?
Nimeficha kitu. Sijakiona. Rais sijakiona.
Anasema shida yako.
Shida yangu mimi nimekuja kwa shemeji yangu Malkia wa hekalu hili. Samahani sana. Nilikuwa namhitaji Bei. Bei yupo?
Muone mfalme kwa umbea ulokuja wewe, ni kuruhusu uingie ndani kwangu bila kujua unataka nini? Sio kweli. Abadani. Sema umefuata nini na urudi ndani.
We naye hata masiala utaki mtu gani? Sasa shemeji yangu sikiliza. Ujue mimi nilikuwa na shida na mmeo. Lakini mmeo na shida naye ndogo sana, yani ndogo mno.
Aya, niambie mimi shemeji.
Ndio maana nakupenda wewe shemeji yangu. Mimi nilichokuwa nakihitaji uniambie kama yupo umlete hapa nizungumze naye.
Lakini mimi naomba radhi, mnisamee. Nyinyi majini mnatujua sisi udhaifu wetu binadamu. Kwa hiyo naomba msamaha sana kwenu. Yeye hapa juu hapa bila mimi kumleta. Na yule mimi ni binti yangu, nataka awe na maisha mazuri.
Sawa. Kwa nini anapewa dawa anakosea masharti?
Hana akili yule mtoto.
Siwezi kutoa dawa yangu tena mpaka yeye afike hapa kilingeni. Usije ukadharau kilinge changu, nitakupiga takutatu.
Haya mtaalamu, mimi nakwenda na yule kijana nitamwambia aje, lakini tako tatu mimi mzee nitakufa.
Naondoka.
Kumbe unataka niseme siri niliyokuja naye? Niseme nisiseme?
Sema.
Seme nisiseme?
Sema.
Niseme nisiseme?
Sema.
Niseme nisiseme? Wow. Shika.
Hichi kipochi shemeji kakupa nani?
Iko kipochi. Hiyo ni zawadi. Zawadi hiyo kanipa mumeo.
Aya, asante. Unaweza kwenda shemeji.
Sema nangwe kweli, yani tumboni mwangu ningepata walau hata upolo upolo fulani hivi. Sema nakujua wewe mwenyewe, mtu mmoja wa mitungix, mambo ya nyagix, kama umepika kaugali ugali fulani hivi, Na viungo vungo vya kuku, vimiguu miguu, vivichwa vichwa nini vya utumbo utumbo, vile vishiduala vile vya kukaa hivi, ungeweka tu tule.
Nimekwambiaje? Wewe mtoka bwana.
Oya balia. Oya, oya. Vipi mzee, mbona mwekumweku sana?
Nilikuwa natafuta kona.
Sasa huku unafanyaje?
Kata kona.
Huku hamna njia sasa mzee wa kazi. Huko mazingira ya watu huko. Huko mandhari ya watu huko hamna njia. Sasa wewe hapo unafanyaje? Au nyinyi ndio wezi wenyewe?
Hapana baba, mimi
Sasa huko hamna njia huko. Wewe huko unaenda wapi? Ah, nyinyi ndio wezi wenyewe. Hebu ngoja basi.
hapana, mimi sijawahi kuiba bwana kaka, usifanye hivyo, sijawahi kuiba mimi.
Hebu tulia basi. Wewe tulia.
Na mimi sio mzee wa oi oi wala nini.
Hamna, nyinyi ndio vibaka hivi.
Mimi msamaria mwema tu. Umesikia? Blaza White bwana, usifanye hivyo.
Hebu basi ngoja tulia basi.
Sasa si najisearch tu mwenyewe.
Tulia.
Najisearch tu mwenyewe.
Angalia eti una shilingi 2000, mwanaume mzima una 2000, kitambi kikubwa nini?
Wewe acha tu.
Potea basi mwanangu. Huko hamna njia.
Mimi mwenyewe mpaka najiuliza kwa nini na 2000.
Huko hamna njia, wewe nenda hivi.
Sawa.
Rudi hivi.
Sawa. Nipite huku.
Ah, wewe pita hivi.
Sawa.
Fanya hivyo basi.
Baba kumbe mweupe tu lakini da.
Oa.
Kaka mweupe lakini roho yako nyeusi.
Wewe potea mwanangu. Sio 2000 chenyewe hichi baridi. Kuna mandhari yangu yenyewe. Amekwama.
Tony. Tony. Afadhali nilivyokuona we mwanaume. Hivi we Tony, alokutuma mkoba ulete nyumbani kwangu nani? Unataka kuniharibia ndoa yangu eh?
Zai, wewe una uhakika gani kwamba mimi mkoba nimeleta nyumbani kwako?
Unajifanya hujui?
Mimi sijaleta mkoba wote nyumbani kwako.
Oh, vizuri.
Eh.
Sasa basi kama upo, yani kama una mbinu za kuniachisha kwenye ndoa yangu, koma mara moja. Si unanielewa? Maana naona sikuelewi. Huwezi kumtuju umeuleta, si umemtuma mtu, huo mkoba nimeukuta nyumbani kwangu.
Ajifanya mjanja kwa watoto wenye jiji letu. Mimi professional. Hizi kazi zangu hizi. Wingi wingi. Yaani winji winji leo nimemuona wewe bwana. Akatai chochote. Wingi wingi.
Zai. Au yote hao kwa sababu unajua mimi nishajua kwamba wewe ni mjamzito. Una ujauzito wangu, si ndio?
Mjamzito? Mjamzito mchezo nini we?
Zai, una mimba yangu. Una mimba yangu Zai. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ninachotaka nikwambie kwamba mwanangu mimi nataka nimlee mwenyewe, siwezi kukubali mwanangu akaelewe na baba mwingine.
Alafu usichokijua, Zai mimi siwezi kubeba mimba. Sijui unanielewa wewe Tony? Hata ningekuwa na mimba, siwezi kukubebea mimba mtu kama wewe unayeweza kulelewa. Si unanielewa?
Na sio kama naongea vitu niko na ushahidi. Siongei tu vitu, lakini niko na ushahidi. Tulia. Hii nini? Nimekuta kwenye mkoba wako. Huu unaosema kwamba umeletwa nyumbani na mimi. Nimekuta hichi kipimo. Na ni cha nani?
Usichokijua Toni, huo mkoba mimi sio wangu. Huo mkoba wa mdogo wangu. Kwa hiyo kama iko kipimo umekuta kwenye huo mkoba, utakuwa umejichanganya. Si unanielewa? Halafu hata kama ningekuwa nina mimba, nisingeweza kubebea mtu kama wewe.
Mbona mizozo tena? Wanawake hujua sio watu wazuri kabisa. Kumbe ndo maana siku hizi mtoto mmoja ana baba 8. Sasa mimba tena, mimba zimefanya nini? Si mke wa mtuli. Haki ya Mungu, posho yangu leo iko nzuri kweli.
Ningembebea mume wangu ambaye ananiweka mjini. Siwezi kubeba mimba kapuku kama wewe, chizi wewe.
Nimekwambiaje? Mimi mwanangu nataka nimlee mwenyewe, siwezi kukubali mwanangu akalelewe na baba mwingine. Unaleta ukichami. Mimi wanawake namijua bwana. Unaona kisa kishapata sinichanganye. Yaani taarifa ndio hiyo mimi nakupa. Sasa ukae ukilijua ndio hilo swala. Ndio uchizi.
Mimi sina budi ya kubariki. Nimebariki. Nimeona mengi sana huko nyuma juu ya mkeo.